Na mwanaume mmoja hawakupata mstari mmoja, lakini tumeshuka katika kiwango kizuri cha nasari ya kuwasha taa ya simu ndio tunaona mstari. Na mwingine kipimo kimekatika kabisa, maana tumeshindwa kukihukumu kwa sababu ya kukatika. Lakini wasalia wote, mpaka mtu kutoka Manyara amekuja na mmewe na mwaka zaidi, kitu ananiambia, "Msigwa, nilikuwa sina pesa, nimejitahidi sana, nimepata kiasi hichi, naomba unisaidie." Na nafarijika yeye na mmewe wanarudi Manyara wakiwa na mstari mmoja. Na wamepima, kila mtu anakuja na kipimo chake, tunaangalia, tunatumia shua, tunatumia vyote viwili, lakini ile tabaka ya damu, kwa lazima uwe na maamuzi bora katika safari ya afya yako. Na mgonjwa huwezi kumlaumu kwa sababu anajaribu kutafuta njia ipi nzuri, na hofu. Kinachotusumbua sana ni hofu. Sasa ile hofu inatufanya wakati mwingine tunapatia, wakati mwingine hatupatii. Na tunapokuwa hatupatii ndio tunaanza kujilaumu. Hapana. Nieleze mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni unapokula karanga, maana yake unatafuta msaada wa kinga nyingine, unaua ile kinga yako. Hili nishalisema sana kwenye klipu zangu huko nyuma. Kwa hiyo ukiacha haraka ina madhara yake, kila kitu kina madhara yake. Kwa lazima uwe na mtaalamu mzuri wa kufahamisha namna ya kuepukana na karanga. Sasa mbaya zaidi, ikishaanza kupunguza kiwango cha damu, hii ni hatari sana. Maana yake imeweza kufanikiwa kwenye kuzalisha kemikali zimeshamiri kule, na ndio tabu tunaipata kwa huyu rafiki yangu ambaye anakuja. Kwa hiyo inanilazimu kuumiza kichwa zaidi kutafuta ufumbuzi. Kwanza ni kuzidisha kiwango cha damu yake, lakini pili kuwa tunabadilisha. Kila tunapozidisha tunajaribu kusafisha mpaka tutapata, na itachukua muda, haitochukua dakika 20 au 30, lakini tunajaribu kufikiri kwa kiwango cha kutosha ili asiumie nafsi yake, kwa sababu watu wanaomtembelea Msigwa ni wengi na kila mmoja anatoka na tabasamu, alafu anakuacha wewe bila tabasamu. Kwa hiyo naamini Mungu akimrejesha salama, ni mtu wa kutafuta tafuta maisha. Akirudi tutafanya hivyo. Kubwa tuombe uhai na uzima ili tuweze kufanya hivyo. Kwa hiyo nitakapokushauri, bwana, kutokana na hii damu yako, jambo fulani acha, jambo fulani acha, lakini ukiziba masikio, ukirudi tena, nitakwambia bwana, hebu kwenye mitandao kuna vijana wengi sana wanasema wanatibu HIV. Hata kama hao wanachukua baadhi ya vipimo vyetu na nini, wengine wanatafuta ushabiki na TR Msigwa, hebu jaribu wafate wale tuone wanawezaje. Kama unadhani ni vitu rahisi hivyo, ni vitu rahisi hivyo, hapana, kwa sababu na ndio maana ikaitwa kopi, ndio maana ikaitwa kopi. Sasa ukiita virus ni mtazamo wako, umeandika, lakini mwisho pale umeandika kopi. Sasa ni vizuri sana tukawa waangalifu katika kupokea maelekezo au maelezo kutoka kwa yule ambaye anashirikiana nawe kutafuta ufumbuzi wa kile kinachokusibu katika safari ya maisha. Nimeona kwa uchache niyazungumze haya, lakini naamini